Gani ni kero kwao, na kama ikipunguzwa tutakosa nini au itapunguza nini na wao itawafaidisha nini? Tuliwaambia wawekeze viwanda, wamewekeza, lazima tuwalee, tuvilee viwanda, tuwasukume kazi ya uchechuaji iendelee, ili Tanzania iuze dhahabu nyingi kule nje, dhahabu ambayo inakubalika. Ndugu zangu, swala la nishati nilishalisemea, lakini pia nizungumzie, kuna masuala kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge na mkuu wa mkoa wameyazungumza hapa kama maombi. La kwanza ni barabara ya Geita Kahama ambayo ina kilomita kama 70 hivi. Nataka niwape taarifa njema ndugu zangu kwamba kwenye barabara hii eneo la Kakola kwenda Kahama tayari limeshafanyiwa usanifu, fedha ya ujenzi wa lami ipo, kuna fedha milioni 40 dola ambayo ni sawa na shilingi milioni 90 za Kitanzania zinakwenda kuanza ujenzi wa barabara hii kutoka Kakola kwenda Kahama, na eneo linalobaki tunaendelea kulitafutia fedha. Barabara za mjini Geita tayari ameshasema waziri TAMISEMI hapa kwamba kilomita 15 kwa mradi wa TACTIC tayari zinakuja za barabara mjini Geita. Kwa hiyo nyingine zilizobaki tutakwenda nazo pole pole. Barabara ya Mirembe Katoke Kagera, kuna fedha ambazo mbunge mwenyewe alisema bilioni 2.3 tayari zimeshapelekwa, na kwa sababu tumeanza kutolea fedha, fedha zitaendelea kutoka, barabara hii nayo imalizwe. Kuna ombi linalosema kwamba makaa ya fedha zinazobaki zijulikane ule mwisho wa mwaka, zile fedha zinazobaki halmashauri wajue, ili wazipangie matumizi mengine. Sasa hili siwezi kulitolea maamuzi hapa, lazima nikakae na wizara husika, wizara ya fedha na mipango, na tuone jinsi tutakavyoweza kulipanga. Lakini pia ili la kukata maeneo ya utawala, waziri wa TAMISEMI alishalisema vizuri. Mheshimiwa Mbunge wa Nyang'hwale amesema nitafute muda nitembelee huko na kuhakikishia kwamba nitakuja Nyang'hwale, nitakuja kutembelea. Lakini kuna barabara ambazo tayari mfano wa Nyang'hwale zimeshapata fedha za upembuzi yakinifu. Nataka niseme hivi, ukisha kufanyiwa upembuzi yakinifu ukitimia, tunajua hatua inayofuata ni ujenzi. Kwa hiyo kama mwaka huu umefanyiwa upembuzi yakinifu, bajeti inayokuja tunaanza kutenga fedha za ujenzi. Kwa hiyo barabara hizi ambazo tayari upembuzi yakinifu unaendelea, basi ujenzi unakuja. Kuhusu VETA, jana nadhani juzi nikiwa Kagera nilifungua chuo kizuri sana cha VETA ambacho kimejengwa kwa msaada wa ndugu zetu Jamhuri ya Watu wa China, kizuri sana. Lakini tukiwa pale, waziri wa elimu alisema, alitoa takwimu za vyuo hivi vya VETA. Amesema kuna wilaya 62 bado hazijapata vyuo hivi, lakini bajeti ya mwaka huu wameanza kujenga vyuo hivi, na bajeti inayokuja mwaka ujao wa fedha wanamaliza wilaya zote ziwe zimepata vyuo vya VETA. Kwa hiyo watu wa Nyang'hwale wakae mguu sawa, VETA inakuja upande wenu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ni shukrani zangu sasa kwa watu wa Geita, na niseme kwamba serikali yenu inaiona Geita kama ni eneo la fursa, eneo la fursa licha ya kwamba ina madini, lakini Geita imekaa vizuri kuwa ni eneo la kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tuna nia ya kuifanya Geita kwa kitovu cha ukuaji wa uchumi ndani ya taifa na ukanda wa Afrika Mashariki. Nataka niwaambie, mtumie fursa hii sasa, mtumie fursa hii sasa Kwenye mwambao wa ziwa hili la Victoria, ambayo ndio ziwa kubwa kuliko maziwa yote barani Afrika, kwamba Geita sasa inaenda kuunganishwa na nchi nyingine. Tumeanza kujenga katika ukanda wetu huu wa ziwa, tumeanza kujenga daraja kubwa la Kigongo Busisi ambalo litakwenda kutuunganisha na nchi jirani. Sasa ziwa lile halitatumika tu kule upande liliko, lakini ukanda wote huu na Geita mna fursa nzuri. Daraja hili kwanza niwahakikishie kuwa serikali itahakikisha kwamba daraja hili linakamilika mapema ili kuongeza zaidi shughuli za kiuchumi katika ukanda huu. Pia muunganiko wa mkoa wa Geita na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa pamoja na nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC pamoja na Sudani ya Kusini kupitia mitandao ya barabara na Ziwa Victoria itaimarisha sana kufanya Geita kuwa lango la biashara. Naomba wana Geita mjipange hivyo. Mmesema hapa mnakuwa, mji unakuwa, majengo ya thamani yanajengwa. Naomba mkuze biashara, fursa hii ipo kufanya Geita kuwa kitovu cha biashara. Lakini uwepo wa Ziwa Victoria na mabonde mazuri ya kilimo, hasa kilimo cha nafaka, pamoja na miundombinu ya barabara ambayo imekuwa hapa na mimesema tunajenga, utawezesha mkoa huu kuondokana na kilimo cha kubahatisha na kuwekeza katika kilimo cha kisasa. Serikali imekwishaanza kutoa ruzuku za mbolea na pembejeo zote na fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji, ambayo na hakika ukanda huu unakwenda kufaidika vya kutosha na miradi ya umwagiliaji maji ili wakulima wavune mara mbili mara tatu kwa mwaka na mazao yaweze kuuzwa nje kwa kupitia mtandao huo niliosema wa kuunganishwa na nchi jirani. Niwaombe tumieni fedha zinazoshushwa ndani ya mkoa vizuri ili kuhakikisha tunabadili mfumo wetu wa uchumi kwa kutumia fursa tulizonazo. Nimeambiwa katika msimu wa kilimo mlijipanga kulima jumla ya hekta 605,000 zilizotarajiwa kuzalisha zaidi ya tani milioni 1.7 au 700,000. Kwa hiyo fursa za kilimo zinaonekana kwamba zipo na zikitumika vizuri tunakwenda kufanya maajabu. Yako mengi ndugu zangu ya kusema kuhusu Geita, lakini huu wakati sio wa kusema mengi sana, muda unatukimbia, lakini niseme twendeni tukachape kazi. Kuna maagizo mengine hapa nime taarifa ndogo kwamba niliuliza machinga mpo, wakasema tupo. Nakumbuka machinga katika kikao chenu, mkutano wenu mliofanya na waziri wa makundi maalum pale Dodoma, niliongea nanyi kwa simu na nikatoa ahadi milioni 10 kila mkoa kujenga ofisi za machinga. Fedha zile zimeshatoka, ziko TAMISEMI. Niwaagize TAMISEMI kuandaa ramani maalum ya majengo yale zitakazotosha kiasi hiki cha fedha kufanya ofisi za mkoa za wamachinga na wenzao wa makundi kama hayo. Kwa TAMISEMI kukamilika kwa hili kunategemea kwenu, lakini ni waagizo wakuu wa mikoa kwamba wakati TAMISEMI inaandaa michoro, wakuu wa mikoa watengeneze maeneo ambayo wamachinga watapewa bure waweze kujenga ofisi zao, na si maeneo ya kuwaficha huko vichochoroni, lakini maeneo ambayo yanakuwa karibu na maeneo yao ya kazi. Niwaombe sana wakuu wa mkoa wasimamie hayo. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba niishie hapa na kurudia kuwashukuru sana viongozi na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kunipokea vizuri na samahani, na mimi nageuka Magunde. Viongozi wa mkoa wa Geita, samahanini, kwa sababu nilianzia Kagera, basi Kagera iko kichwani. Viongozi wa mkoa wa Geita kwa kunipokea vizuri na kuja hapa katika mkutano huu kutusikiliza. Mwisho kabisa, Geita ni wakarimu, kama mkoa ni wakarimu.
Sasa sijui nitajenga vingapi. Nadhani ungeniacha niwe mwanakijiji wa Chato, halafu ya Geita tutazungumza siku nyingine, kwa sababu hata kule sijaanza kujenga. Niacheni nimalize kule,